Vipi tena Rahabu? Rahabu wanaanza kubishana. Mmemtoa wapi? Kwanza sisi hatuchanganyiki hawa. Jamaa akampenda Rahabu. Kaambia huyu alikuwa kahaba. Kwamba kahaba ametakaswa na damu ya mwanakondoo. Oh, huyu alizaliwa nyumbani, alizaliwa nyumbani wakati kale kaliko kazaliwa ni kanabii. Oh, haleluya! Wakamkataza asioe, akasema ntoa huyu huyu. Huyu huyu. Makosa yako yanafutwa, dhambi zako zinafutwa, laana yako inaondolewa. Pokea kwa jina la Yesu, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya mume wako. Oh, haleluya. Yeremia sura ya 8 mstari mmoja tu. Yeremia sura ya 8 mstari mmoja tu. Umefika Yeremia sura ya 8 mstari mmoja tu, mstari wa 6. Yeremia sura ya 8 na mstari wa 6. Yeremia sura ya 8 na mstari wa 6. Biblia inasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani. Hebu sema, nimefanya nini? Rudia tena, jiulize, nimefanya nini? Mgeukie jirani yako, mwambie nieleze mambo yako. Mwambie tena, nieleze habari yako. Mambo gani umetenda? Lipo hata moja linalompendeza Mungu? Mwambie ni wakati wa kutoa taarifa kwa Yesu. Mwaka 2022 umepita kwa neema tu. Mwambie umefurukufuruku, umeingia 2023 na unataka Mungu atende, lakini anakuuliza leo, umefanya nini kwa ajili yake? Kasemaje? Hebu ongeeni kidogo. Kasema kwa ajili ya Yesu. Dakika moja, dakika moja. Kafanya nini? Yaani wewe unataka maji hivi kwa sababu kasema uje uchukue maji ya uzima bure. Unafikiri bure ni bure? Haleluya. Njoo uje utakae unywe maji ya uzima bure. Ina maana ya kwamba kitu anachokupa Yesu kina thamani kubwa, huwezi kumrudishia, si ndio? Lakini yapo mambo ambayo unatakiwa utende. Jiulize, umefanya nini? Haleluya, haleluya. Huo ndio ujumbe wetu siku hii ya leo. Waweza kuketi. Biblia iliandikwa ili kwa kujua yale ambayo Mungu mbingu za mbingu zimefanya, watu wake mitume na manabii wametenda kwa ajili ya Bwana, tupate kuamini. Haleluya. Biblia inaanza kutuonyesha namna Mungu alivyoumba dunia ikiwa tupu. Neno lake linasema Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu alikuwa juu, Alitulia juu ya vilindi vya maji. Haleluya. Kipo kitu ambacho Bwana alifanya kwa siku sita, yote unayoyaona, na Bwana anasema katika Mwanzo 1:31, yote aliyoyatenda, aliyoyafanya yanapendeza. Hivyo ulivyoumbwa keusi keusi kama maji ya kunde, kapua kamechongoka, mwingine sikio refu, ni kazi ya Bwana. Haleluya. Hivyo unavyofanana na babu yako ni kazi ya Bwana. Yaani wakikuona unatembea unasema, tunamkumbuka yule mzee. Amina. Biblia inatupa historia ya Yusufu aliyeupendeza moyo wa Bwana, akapendwa na baba yake Yakobo. Ndugu zake wakamchukia, wakataka kumuua, wakamtupa kwenye shimo, wakaamua wamuuze. Akaenda gerezani, lakini Bwana akamfanya kuwa mtawala, mtu mkuu sana. Iliandikwa katika kitabu ili wewe na mimi tupate kumwamini Bwana ya kwamba akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Oh, haleluya. Imeandikwa habari ya mtu mwenye hekima, na neno linasema hajapata kuwepo mwenye hekima kama Sulemani. Hakuomba fedha, hakuomba dhahabu, hakuomba chochote, wala nusu ya ufalme wa Yuda na Yerusalemu. Yeye akamwambia Bwana, ninawezaje kuwaongoza watu hawa bila kuwa na akili yako Mungu, bila kuwa na hekima? Oh, lakini neno la Mungu linasema pamoja na hekima aliyopewa na huyu Mungu, akajikuta ameweka kibindoni wake 700, ameweka mfukoni mazuria 300. Wakambadilisha, akaabudu miungu ya bahari. Yesu akamwambia, ninauondoa ufalme wako, lakini kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi nitakuachia kabila moja tu, lakini sitafanya hivyo, nitafanya wakati wa utawala wa mtoto wako Yeroboamu. Ni habari za neno la Mungu zimeandikwa kutujulisha sisi namna inavyotupasa kuenenda katika maisha yetu katika kanisa la Mungu, namna ambavyo inapaswa kuwa barua, kuwa historia iliyo njema juu ya watu wengine. Umefanya nini? Haleluya. Inawezekana mwaka mmoja uliopita yale uliyoyatenda mbele za Bwana hayajaandikwa katika kitabu cha Mungu aliye hai. Biblia inasema katika Yeremia sura ya 8 mstari wa 6, nilisikiliza, nikafanyaje? Nikafanyaje? Nilisikiliza na nikasikia. Oh, haleluya. Maana ya kithiolojia ya maneno haya mawili, nilisikiliza, nikasikia. Unajua mtu anapoongea kama unavyosikia sauti hii, unaisikia kwa sababu Bwana amekupa masikio ya nyama ya kusikia, lakini unaweza usielewe. If I change this language, if I change the language, if I speak Chinese, if I speak Togolese, utasikiliza lakini hutasikia. Haleluya, haleluya.
Nikianza kuongea Kihehe hapa, wapo watu watasikiliza lakini hawatasikia. Nianze kuongea Kihehe? Nihubiri Kihehe? Sema twende, sema anza. Oh, haleluya! Bwana anasema na wewe ya kwamba kila ulichonena katika ulimwengu wa mwili kilifika mbele zake. Network ya mbinguni kila wakati mnara wake umejaa. Hata yale uliyoyawaza katika moyo wako aliyasikiliza, akayasikia. Inasema na mtu mmoja hapa. Oh, haleluya! Ulikuwa unaandika historia ya maisha yako. Ulikuwa unanena kwa habari ya maisha ya watu wengine, lakini hujawahi kwenda mbele za Bwana na kusema, Bwana, nimekosa. Hata sasa Roho wa Kristo anasema alisikiliza. Naam, anasikiliza. Naam, anasikia. Anausikia moyo wako unavyonena, anaisikia sauti yako inavyosema hata sasa, lakini hajasikia ukienda mbele zake kwa yale ambayo anayategemea ayasikie. Oh, haleluya! Inawezekana unafahamu mambo ya maisha ya mtu mwingine, ya mume wako, ya mke wako, ya ndugu zako, ya watoto wako, ya rafiki zako, na unayanena kuwa ni mabaya, lakini Bwana hajawahi kukusikiliza, hajawahi kusikia ukimwombea mume wako, ukimwombea jirani yako, ukimwombea rafiki yako, ukimwombea ndugu yako ya kwamba asiende katika mwendo anaokwenda, ukimwombea jirani yako ya kwamba hilo baya ambalo limempata lisimpate, amesikiliza akasikia. Oh, bado haujanena kwa habari ya ndugu yako ya kwamba yasimpate mabaya. Kazi yako ni kusimama na kuandika vitabu vya historia vya watu wengine. Mtu mmoja akasema siku moja katika usingizi Bwana alimtokea akamwambia, Julius, unanena habari za watu wengine, tena unazinena vibaya. Sijawahi kukusikia ukiwaombea. Mimi Yehova, mimi Bwana ninazijua habari zako. Mimi Bwana, mimi Yehova ninazijua habari zako. Hata sasa sijataka kukuaibisha, ningeweza kukuaibisha. Hata sasa ningeweza kukuondoa, sijakuondoa. Akamwambia, kama wewe unavyofahamu habari ya Sodoma na Gomora. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 18 na 19 ya kwamba niliangalia Sodoma nikajiuliza kama maovu yake yamefika kiwango, yametosha kwa Sodoma na Gomora kuangamizwa. Nikamuuliza rafiki yangu Ibrahimu, niangamize ama la? Hata sasa ninakuvumilia. Umefanya nini kwa ajili ya rafiki zako? Haleluya. Ikiwa unataka Bwana wa mabwana, Roho Mtakatifu atende jambo katika maisha yako, jiulize, hebu tuandikie kitabu cha historia ya maisha yako. Hebu kiseme kitabu cha historia ya maisha yako. Nani anaweza kuandika maisha yake katika kitabu, jinsi alivyoishi, jinsi alivyoenenda? Kama unadhani wewe ni mtenda mema, Kwa nini hauna kibali mbele za Bwana?
Nami nimesimama kukwambia huyu Mungu ni wa neema, huyu Mungu ni wa rehema. Oh, haleluya! Rudi nyuma, tafakari ulipokuwa na miaka 12
walipokuita kigori. Rudi nyuma miaka 18.
Uangalie yale yaliyotokea na jinsi ulivyo. Umefanya nini mbele za Bwana hata amekuweka hai, amekutunza hai leo hii? Nami ninasema kwa damu ya mwana-kondoo na kwa mamlaka aliyonipa Yesu, ninakwenda mbele za Bwana kwa ajili yako wewe.
Pengine hujaweza kusimama na kusema, Mungu, yale niliyotenda hayafai mbele zako. Lakini sikiliza nikwambie, kila ulilolitenda katika maisha yako likiwa baya ndiyo kizuizi cha mwendo wako 2023. Lazima uombe rehema, lazima Roho Mtakatifu akukumbushe. Piga picha, nikupe sekunde 30. Angalia njia uliyoipitia. Angalia watu uliokutana nao katika njia hiyo. Angalia kila kitu ulichokifanya. Wengine wamepata neema juu ya neema.
Nami kwa Roho
Mtakatifu ninasema, ninatabiri, haijalishi ulitenda mabaya. Yupo mtu anasema pengine ni kwa sababu nilizaa nje ya ndoa, nilizaa nikiwa na miaka 15, ndiyo maana maisha yangu yako namna hii. Ninafuta hiyo historia, ninaiondoa hiyo historia
kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Sikiliza nikwambie, hata kama yalitokea machungu katika maisha yako, hata kama ulitenda yasiyostahili, oh, Roho wa Bwana amenituma, ikiwa utageuka na kusema, Roho Mtakatifu, wewe uliye Yehova, Yehova Mekadesh, Mungu nitakasaye, takasa. Bwana wa mabwana anakung'arisha, anakupa heshima, anakuvika vazi.
Oh, haleluya, haleluya.
Maana imeandikwa ni kwa neema tu, kwa sababu damu ya mwana-kondoo inanena mema, inanena juu yako, inanena juu yako na uzao wako na watoto wako. Ni kitu gani umefanya? Ni kitu gani umetenda?
Haleluya. Wewe ambaye umebahatika kupata watoto, umefanya nini kwa watoto wako? Kama unataka Roho wa Kristo atembee na wewe, umefanya nini kwa watoto wako? Je, umewaambia wewe Dawson hauna akili? Umefanya nini kwa watoto wako? Umewapa majina yasiyofaa? Lakini unakuja kwenye madhabahu ya Mungu na unataka wafaulu darasani. Umenena maneno gani kwa watoto wako mabinti? Ya kwamba utaharibikiwa, dunia itakufundisha, kama unavyonitesa utateswa. Nami nimesimama mbele mahali hapa, kila neno la uovu ulilolitamka juu ya watoto wako ninalifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Sema futika kwa jina la Yesu.
Umefanya nini kwa mume wako? Umefanya nini kwa mke wako? Umefanya nini kwa familia yako?
Kama unataka Bwana atiririshe maji ya uzima kwenye biashara yako, atiririshe maji ya uzima kwenye kazi yako, atiririshe maji ya uzima kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye kila kitu ambacho unatamani Bwana aonekane.
Umefanya nini? Mwanadamu ni wa thamani sana.
Biblia inasema mwanadamu alipotenda dhambi,
Mungu hakuona ule utukufu wa kuwa Mungu ni kitu cha kuendelea kushikamana nacho.
Yesu
akafa. Alikufa. Alikufa juu ya mti. Hicho ndicho alichofanya. Alitoa uhai. Tena alitoa uhai kwa mtu mwenye dhambi. Alitoa uhai kwa mtu asiye stahili. Wangapi unawapenda na wamekuumiza mioyo yako? Wangapi unawakaribisha Na umesikia wakinena mabaya? Wangapi unatoa fedha yako kuwasaidia wakiwa hawawezi, ni wagonjwa? Wangapi? Wangapi?
Imeandikwa alilipa deni juu ya msalaba, alichukua laana, maana yeye anayeangikwa msalabani amelaaniwa, alilaaniwa
juu ya mti, kwa ajili yako. Umefanya nini kwa ajili ya watu wengine? Kwa ajili ya watu wengine umefanya nini?
Biblia inasema alipigwa, alitukanwa, alitemewa mate,
hakurudisha neno. Alikuwa anafanya kwa ajili ya nafsi yako, alikuwa anafanya kwa ajili ya watoto wako.
Aliposema imekwisha,
alikuwa anaondoa kila laana, kila vizuizi vilivyoletwa na dhambi.
Hakuangalia
dhambi uliyoitenda, na akasema kuangamia na angamie, maana ilinenwa ukila matunda ya mti huu hakika utakufa. Akasema hapana,
mwanadamu niliyemuumba kwa sura yangu
na mfano wangu hatakuwa mbali milele.
Ikiwa
ataamini, nitakwenda kulipa deni, nitakwenda kumwaga damu,
maana pasipo
kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Ni yapi uliyoyatenda? Je, umelipiza kisasi? Kisasi ndio kazi yako. Je, umenyanyua mkono na kupigana na mwanadamu mwingine? Na unataka Bwana asimame na ichukue vita yako? Waliokunyang'anya na kukudhulumu mali, je, umewalaani na kuwanenea mabaya? Pengine hata umekwenda kwa waganga wa kienyeji wapate mabaya. Umefanya nini katika maisha yako?
Hata sasa unafanya
nini? Haleluya, haleluya. Tunapoanza mwaka huu wa Roho, nataka tuandike historia. Tusidhani tutakwenda mbele tu. Leo yako iangalie ulikotoka, na leo yako itengeneze kesho yako. Unaiandaa maisha yako leo. Nafsi yako itafakari ya kwamba ikiwa Bwana atatenda mambo ya maajabu, atatenda miujiza mwaka huu. Naam, amenena,
amenituma leo nikwambie, yapasa uangalie maisha yako
ili upige magoti mbele zake. Umwambie Bwana, kumbe watoto wangu ni kwa sababu ya maneno katika kinywa changu. Umwambie Bwana, kumbe ndoa yangu haina amani ni kwa sababu ya maneno ninayonena kwa mume wangu. Umwambie Bwana,
kumbe biashara yangu ni kwa sababu
sitendi unavyotenda, sikutoa unavyotaka, wala sikuwabariki watumishi unavyonena, wala sikutenda sawasawa na neno lako.
Bwana nikumbushe.
Roho Mtakatifu sema na mimi. Katika maisha ya kiroho zipo kanuni ambazo ukienda kinyume nazo hautafanikiwa.
Yusufu akawaambia, mulitaka kuniua, sitawaua. Angalieni majeshi, angalieni askari, mmekuja na njaa, ninawapa chakula na
nitawarudisha, nitawarudisha kwa heshima, nitawarudisha kwa heshima. Na kabla hajafa akawaambia, msiache mifupa yangu Misri. Ninajua Mungu atawajilia, atakapokuja kuwachukua atawaondoa mkiwa mmebarikiwa, mtatoka na dhahabu na fedha. Chukueni mifupa yangu. Akamwapisha Musa.
Na siku ile walipoondoka, Musa akamwambia Haruni,
akawaambia Israeli, nendeni mkachukue mifupa ya Yusufu, haitabaki Misri. Ni mara ngapi umekwenda kinyume na neema na baraka za Bwana, ukisimama na kujiinua kwa wale ambao walitaka uangamie, kwa wale ambao walitaka uteseke, kwa wale ambao walitaka ndoa yako ivunjike, kwa wale ambao walitaka watoto wako waangamie.
Mungu hatakwenda na wewe, yeye ni Mungu mwaminifu. Ipo njia
ya watu ambao wanaliangalia neno lako na kulitimiza. Njia yetu, njia yetu. Oh, haleluya, haleluya. Mgeukie tena jirani yako, Mwambie nieleze moja tu. Nieleze moja tu ambalo unadhani Yesu anajivunia. Kakwambia nini? Anajivunia huduma. Anajivunia nini? Anajivunia nini? Siku nikaletewa maono, naona watu wako kwenye huduma, lakini malaika wa giza anasema oh, oh. Nikasema Roho Mtakatifu, hebu msafishe kidogo nione sura, nione sura. Sema hao hapo, hao hapo. Nikasema lakini rafiki yangu Roho Mtakatifu, umesahau mimi ni kuhani. Mimi kuhani. Kaambia Roho Mtakatifu, kwani imeandikwaje kwenye Waebrania sura ya 5? Tufungue Biblia. Wewe si ndio ulioiandika? Ni mimi niliandika. Imeandikwa kwamba mimi ni kuhani, naweza kuomba maombi ya rehema na dhambi ya muumini ikafutwa. Kwambia basi tuanze kuomba. Wewe omba kwa kuugua na mimi naomba.
Oh haleluya! Oh haleluya! Ni neema ya kwamba unaendelea katika huduma. Ni neema ya kwamba uko kwenye chumba cha maombi. Ni neema ya kwamba unasimama kwenye madhabahu hii na kuhubiri. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema.
Wakati mwingine tunajihesabia haki, lakini tunaingia na kutoka.
Kila siku unapoingia katika ibada,
unapokuja mahali hapa, jiulize nimefanya nini? Ukiamka siku imekwisha, Bwana amekupa siku nyingine, jiulize umefanya nini? Kwa mume wako umefanya nini? Kwa mke wako umefanya nini? Kwa watoto wako umefanya nini? Kwa marafiki zako umefanya nini? Kwa aliyekuajiri umefanya nini? Kwenye kampuni umefanya nini? Umefanya nini kwa watu wanaoishi nyumbani mwako? Unapoamka asubuhi, na swali la mwisho jiulize, nimefanya nini kwa ajili ya Bwana, kabla haujaanza kufanya kitu kingine chochote. Utapata jibu ya kwamba nimeamka na mtu moyoni mwangu. Tena huyu amekufanya ushindwe kuamka. Ukiamka najisikia hasira, kwa unasema ngoja niendelee kulala kidogo, maana nikimkuta pale mlangoni sijui itakuwaje. Sasa nayo hasira, ulipata usingizi kweli? Ama ulikuwa unaota unakimbizwa na nyoka?
Kamata huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Ninasema na mtu mmoja mahali hapa,
ikiwa Roho atakaa ndani yako, ikiwa Bwana atatawala maisha yako,
hautashughulika na mateso unayoletewa na wanadamu, hautashughulika na maneno wanayonena wanadamu. Nataka mtu mmoja anayetaka kutembea na kuongozwa na Roho Mtakatifu anyoshe mkono. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu hakai mahala pasipo na amani. Roho Mtakatifu hakai mahala pasipo na umoja. Roho Mtakatifu hakai mahala pasipo na upendo. Roho Mtakatifu ni roho wa msamaha.
Yesu akasema wasamehe kwa sababu
hawajui walitendalo. Ni maisha gani unaishi?
Nilisikiliza nikasikia, lipo jambo moja Roho Mtakatifu hakusikia,
anataka alisikie siku hii ya leo. Sema Bwana unihurumie. Rudia tena, Bwana unihurumie.
Neno la Mungu linasema katika Isaya 43 25 26, tunaweza kusoma mahali pale. Yeye ni Mungu akisamehe dhambi zako. Biblia inasema anasamehe kwa ajili yake yeye mwenyewe. Tena anakuuliza, njoo tuhojiane, nieleze mambo yako.
Umefika Isaya 43 23 25 26. Isaya 43 25 26.
25, 26 Biblia inasema, mimi naam, mimi
Biblia inasema,
mimi Yehova
ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Yeye Yesu
anayafuta.
Ikiwa utakumbuka ulivyonenda, ikiwa utakumbuka Biblia inasema Yehova
ulivyotenda. anafuta makosa, anafuta dhambi, anafuta uovu kwa ajili yake mwenyewe, ili apate kulitimiza agano alilomwekea Ibrahimu, Isaka na Yakobo, agano aliloweka vizazi na vizazi. Anasema ataanza upya kwa ajili yake ili aende nawe katika mwaka huu, aseme na wewe, aketi na wewe, ale na wewe, akujenge mahala pa kupumzika, mahala penye kivuli, mahala utakapo kaa na hautaona jua, hautasikia njaa.
yeye mwenyewe, Anasema ni kwa ajili yake yeye
mwenyewe. Na ndipo anauliza, kama unadhani hakuna kitu ulichokifanya kinachostahili toba mbele zake, kinachostahili kuomba rehema, na yeye yuko tayari kusamehe, anakukaribisha, anasema njoo, anasema unikumbushe.
Maana ameandika historia. Anaweza akafunua maisha yako, akakuwekea
kama television,
akakuwekea video
toka ulipozaliwa, siku kitovu chako kilipoanguka kutoka kwenye mwili wako, hata una miaka 15, 18, 28, 35, 40,
hata leo atakuonyesha.
Anasema unikumbushe, lipi jema ulilolitenda sikulifanya, lipi ulilonifanyia unanidai, nikumbushe kama lipo. Ninataka kukupa haki yako,
ninataka kurudisha miaka iliyoliwa na nzige, ninataka kukupa haki yako, nikupe mume umechelewa.
Nikumbushe kama lipo jambo jema ulilolitenda, sawa sawa na neno langu,
kama ulienenda ninataka nikubariki. Nilimwambia Ibrahimu, kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki.
Nikumbushe kama lipo, nitakupa haki yako, na kama halipo, mimi ni Mungu ninayefuta dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Njoo tusemezane, njoo tuhojiane,
kwa nini mambo yako yamekufa?
Biblia inasema inawezekana mchungaji anakuona wewe ni hai, wewe ni hai, lakini umekufa. Yesu akawaambia waandishi na Mafarisayo katika Mathayo 23, 25, 27 ya kwamba inaonekana mnang'ara, inaonekana mnapendeza, umevaa kilemba cha Kinigeria, oh, umevaa sketi, umevaa gauni linaburuza chini, linang'ara, ukilipanua na hivi ni kama mkia wa ndege tausi. Lakini sikiliza
nikwambie, Bwana wa mabwana anasema hivi, kama alivyowaambia waandishi na Mafarisayo, ni kama makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani yake yana mifupa iliyooza. Mchungaji anaweza akawa na kuona hivyo, lakini sikiliza nikwambie, sivyo ulivyo. Yesu hakuoni hivyo, wala usije katika madhabahu hii ukitaka kuwapendeza wanadamu. Oh, jaribu kumpendeza Mungu aliye hai. Ndio maana kanisa wakati mwingine haliongezeki, kwa sababu anaingia mtu unamtazama kutoka juu mpaka chini. Akiingia na hereni unadhani yeye hataenda mbinguni. Akiingia amefanya hiki unasema amekwisha kuhukumiwa. Kumbe wewe ndiye mtu unaonekana ukiwa hai lakini umekufa.
Ninanena na mtu mmoja hapa, ninanena na mtu mmoja hapa, ninanena na waandishi, ninanena na Wafarisayo, ninanena na washika dini, ninanena na washika sheria ya kwamba inawezekana wewe ni kaburi lililopakwa, limepakwa chokaa, limejengwa kwa marumaru, lakini tukilichimba ndani yake kuna harufu, ndani yake kuna mifupa, hiyo mifupa imeoza.
Unadhani kwa nini watu wengi hawaji kwa Bwana?
Unadhani kwa nini watu wamejaa kwa waganga wa kienyeji wakitafuta wasafishe nyota zao, wasije kuzisafisha kwa Yesu? Kwa sababu wakiingia kanisani hawaoni wale walio kanisani wana mioyo safi, na imeandikwa heri wenye moyo safi. Kwa nini makanisa hayajai? Ni kwa sababu wakiingia makanisani wanakuta watu wanaojihesabia haki. Na neno la Mungu linasema katika heri, katika Mathayo 5, heri wenye kiu na njaa ya haki. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho Biblia inanena hauna heri hata moja. Kwa hivi mtu anauliza, niendelee kukaa mahali hapa ama nijichanganye na dunia? Maana nikiwa duniani, nikiingia kanisani sioni tofauti. Kanisani ninanyoshewa kidole, kanisani ninatukanwa, kanisani ninaambiwa mimi ni mdhambi, kanisani ninaambiwa sifai. Umefanya nini juu ya Bwana? Yeye alikufa ili ukombolewe. Ni watu wangapi umeokoka miaka 5 lakini hakuna hata mmoja uliomuongoza sala ya toba? Umeokoka unajihesabia miaka na tena unasema wewe ni PMC original. Yesu hakuleta dini duniani. Yesu alileta neno lake na ukombozi kwa ulimwengu. Ninanena habari za Bwana ya kwamba inatakiwa ujifunze kuzihesabu siku zako. Leo tunakwenda kwenye kikao cha mwaka, tunaangalia yale tuliyofanya, tunafanya nini. Ninajua tumeandika yaliyo mazuri, lakini wanawake ningependa kusikia mmeandika. Mwenyekiti, ningependa kuona ukiandika na kusema walinitukana matusi. Oh, mwenyekiti wa vijana, ningependa kuona kwenye ripoti ukisema waliniambia mimi sifai. Sijasoma ripoti ukiandika hivyo. Mmefanya nini kwa ajili ya Bwana? Ninasema na mtu mmoja mahali hapa. Haleluya! Hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya ibada, ni nyumba ya ishara, ni nyumba ya maajabu. Nami ninataka nikuone wakati wa unyakuo, nami ninataka nitembee na wewe kwenye zile barabara za kioo mbinguni, zile barabara za dhahabu. Ukitembea unajiona. Kwa nini Eliasaph Mathayo ninyakuliwe? Nami nakwambia siku sio nyingi, maana hata ningeishi miaka mingine 50 ijayo, milele na milele, hiyo miaka sio mingi. Bado kidogo nitanyakuliwa kama Henoko, bado kidogo nitanyakuliwa kama Elia. Oh, haleluya! Lakini nahitaji kunyakuliwa na wewe, ninahitaji kwenda mbinguni na wewe, lakini ninahitaji kuendesha V8 VX duniani na wewe. Kang, kang, mashine kubwa kama ya basi la Esther. CC 4700. Kang. Yani wao waendeshe Land Rover peke yao tu, wao tu. Yani huyu Mungu ni wao tu. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema kama nilizini, kama nilinena uongo, kama niliiba, neno linasema Yesu anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, ili aniinue, ili anitakase, ili anibariki.
Kama nilinena uongo, neno linasema Yesu anasamehe kwa ajili yake mwenyewe. Yes. Ili anitakase, ili anibariki.
Anayeamini arukeruke.
Yes. Yes.
Shangilia kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo, ndiyo. Kama huamini, kamuulize Rahabu. Kama huamini, kamuulize Rahabu. Kuna kitu alitenda, kuna kitu alitenda. Sikia, yule kahaba ulipoingia Yeriko, jina lake lilikuwa kahaba. Maana yake wengine wote walikuwa cha mtoto. Rahabu tu. Wapi? Kwa Rahabu. Yani kama ni magari hama limepaki nje pale. Umefanya nini?
Muulize mwenzako, umefanya nini? Mazima. Sema mimi nimempa soda mchungaji.
Mimi nimempa soda mchungaji.
Sema mchungaji, niombee irudishwe mara 100.
Mchungaji, niombee nirudishe hiyo mara 100 niliyo.
Basi na mimi nakuandikia cheki. Ni cheki ambayo open check, iko wazi, imesainiwa na Roho Mtakatifu. Utaipeleka benki ya mbinguni, andika kiasi chochote unachotaka.
Oh, haleluya! Amina, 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 amina,
amina, amina.
Ninasema ukifika mbinguni ukamuulize
Rahabu, yeye alitenda jambo. Sikiliza, Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Mgeukie jirani yako mwambie, hata kama mimi nakunenea mabaya, ujue Mungu ananipenda. Mwambie, hata kama mimi ninadharauliwa, Mungu ananithamini. Kwa hivi nakwambia, muda wangu, mwaka wangu ni huu 2023.
Oh, haleluya! Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa
kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena,
kuwekwa huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana ulio kubarika.
Oh, haleluya! Rahabu akashangaa wanaume wanaingia nyumbani mwake, akawaambia nitawaficha, nimefunuliwa. Yaani utashangaa, kumbe yani Roho Mtakatifu anaweza kuingia akitaka kukuokoa hata kwa kahaba. Ikifika wakati shetani hazuii. Rahabu alijuaje wale ni taifa teule wenye nguvu ya Mungu? Kahaba alifunuliwa.
Pokea roho ya ufunuo, pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ufunuo,
Kisipite kitu maishani mwako mwaka huu, kitu cha baraka, kitu cha neema ambacho hautakiona.
Oh, haleluya! Akawaambia kaeni hapo, kunyweni maji, najua mmekuja kuteka mji. Oh, hata salia mtu, wachawi watashika moto, tunguri zinazoongea zitaungua, hirizi zinazotamuka zitaenda kusema mimi nimejifungua kwenye kiuno, yamekuwa magumu.
mambo
Oh, haleluya!
Akawaambia
nitawaficha juu ya dari, pandeni.
Wakaja kuwatafuta. Oh, akawaficha. Akawaambia munaweza mkawapata kwenye lango la lango. Sikiliza nikwambie, mwaka huu hata wakiweka ukuta, Yeriko ilikuwa imefungwa ikafunguliwa kwa ajili ya Rahabu. Ninaifungua, ninaifungua. Oh, haleluya! Huduma yako, kazi yako, biashara yako, huo ukuta uanguke.
Oh, haleluya! Yeriko ikianguka, wanamfuata Rahabu. Soma Biblia yako. Walikuwa hawana sababu ya kupita Yeriko. Wanatafuta nini? Alikuwepo mtu mmoja ambaye Bwana alikwisha sema nitamsamehe dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Akawaambia wale wapelelezi, oh, niwekeni alama, alama ya uaminifu, alama ya uaminifu ya kwamba hamtaniua mimi na uzao wangu. Nami namwambia Bwana akupe alama ya uaminifu. Oh, wewe na watoto wako na familia yako katika mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakamwambia Mungu ni mwaminifu, anatimiza agano. Unaona kamba hii, kamba nyekundu, kamba nyekundu, hii ndiyo alama, alama ya uaminifu.
Yeriko ikapigwa, Israeli wakaingia. Walipoiona nyumba yenye kamba nyekundu,
wakamwambia Rahabu, siti Rahabu, twende. Oh, twende.
Wanaotaka twende, twende. Haya, twende. Atakaye na aje na ayatwae maji ya uzima bure. Amesamehewa, amesamehewa kwa Kifo cha Yesu msalabani, dhambi zimefutwa, makosa yamefutwa, laana imefutwa. Oh, alikudharau, utakuwa mbarikiwa. Anasubiri kusikia ukienda mbele zake. Bwana ni Bwana, yeye ni Yehova Mekadesh, yeye atakasaye.
Oh, haleluya! Haya, simameni hapa hapa. Oh, haleluya! Sasa wakaanza kujiuliza, vipi tena Rahabu? Rahabu wanaanza kubishana, mmemtoa wapi? Kwanza sisi hatuchanganyiki hawa. Jamaa akampenda Rahabu, akamwambia huyu alikuwa kahaba. Kwamba kahaba ametakaswa na damu ya mwanakondoo. Oh, huyu alizaliwa nyumbani, alizaliwa nyumbani wakati kale kaliko kazaliwa ni kanabii. Oh, haleluya! Wakamkataza asioe, akasema ntoa huyu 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 huyu. Makosa yako yanafutwa, dhambi zako zinafutwa, laana yako inaondolewa. Pokea kwa jina la Yesu, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya mume wako. Oh, haleluya! Nami napokwenda kumaliza, soma Mathayo sura ya kwanza. Nadhani anza mstari labda wa 4 au wa 5. Nataka tulitaje jina la Rahabu. Nami ninataka kuliandika jina lako katika kitabu cha Yesu Kristo. Hata kupita, hata kupita, iwe historia, iwe ukumbusho, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Anakwenda kubadilisha maisha yako. Yale ambayo wanadhani hayatatokea yatatokea. Unataka mimba, ule Pemba, hiyo mimba pokea. Unataka fedha uende Dubai, hiyo fedha pokea. Unataka upako, ukisimama katikati ya watu wenye upako na wao waseme una upako, pokea upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema
Mstari wa 5, Biblia inasema
ndio
Solomon akamzaa Boaz
Solomoni
akamzaa Boaz Kwa Rahabu.
kwa Rahabu.
Sema hey. Yaani kutoka kwenye ukoo usiojulikana, kutoka kwenye ukoo usio na jina, kutoka kwenye umasikini, kutoka kwenye uhohehahe, kutoka kwenye ukahaba hadi kwenye ukoo wa Yesu.
Oh, haleluya! Ndivyo mstari wa kwanza unavyosema.
Haujasoma Biblia vizuri. Soma mstari wa kwanza. Mathayo 1:1.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Jamani, hivyo ndivyo inavyoanza. Nitaka tumthibitishe. Sema Yesu, ninaomba niandikwe katika kitabu ukoo wako.
Yesu, ninaomba niandikwe cha Cha ukoo wako.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako. Unibariki.
Unibariki.
Safisha maisha yangu.
Safisha maisha yangu.
Bariki maisha yangu.
Bariki maisha yangu.
Nivike vazi.
Nivike vazi.
Vazi la heshima.
Vazi la heshima.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Nilinde
Nilinde na majini na mashetani na wachawi Freemasonic Na roho za mauti.
na majini na mashetani na wachawi na Freemasonic na roho za mauti. Mwaka huu maji ya uzima tiririka, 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 kwa jina la Yesu,
Mwaka huu maji ya uzima tiririka, tiririka kwa jina la Yesu.
Sasa hawa ndio lile jeshi linalotoka Yeriko. Baada ya Yeriko kuwa imegaragazwa, baada ya Yeriko kuwa imegaragazwa, watu wanaomboleza, wanarudi sasa. Sanduku la agano liko wapi? Mtu mmoja ashike sanduku la agano. Yaani kuhani gani huyu hajui? Kuhani amepoteza sanduku la agano tena. We hauko huku. We haukuja huku. Unampa. Ila we sio Mfilisti kwamba unalirudisha. Haleluya!
Wakaulizwa, tunasikia kelele. Sema nasikia kelele.
Nasikia kelele.
Wakauliza kwenye kambi ya Waebrania kuna kelele, kuna kelele.
Wakasema sanduku la agano limerejea, limerejea. Bwana aliahidi atatenda, atatuponya magonjwa yetu, atatupigania, atatubariki, atatuongoza, atatuzidisha. Oh, haleluya! Haya, hebu washangilie nione wanavyolibeba sanduku la agano na Rahabu anavyoringa na Solomon. Haleluya! Mbona Simoni Rahabu, mbona haringi Rahabu? Ameshachukua mume, ameshachukua fedha, ameshachukua biashara. Mama wa Yesu, mama wa Yesu, uingiza katika ukoo wa Yesu. Haleluya, amina. Simama pale ulipo. Haleluya, haleluya. Mimi nilimwambia Roho Mtakatifu nitahubiri dakika chache, kaziongeza mwenyewe, sio mimi jamani. Haleluya. Nyosha mkono wako namna hiyo. Sema, Yesu, unaisikia sauti yangu? Nafsi yangu inaongea, matendo yangu yanaonekana. Ulisema hakuna hata mmoja aliyeomba rehema, nami naomba neema yako. Ni neema juu ya neema kwamba ninaishi. Nisamehe Bwana, toka nilipozaliwa hata sasa ninaishi kwa ajili yako. Ninaomba utimize agano lako uliloweka katika maisha yangu. Mwaka huu ni mwaka wangu, mwaka wa ufunuo, ufunuo wa Roho. Nibariki
kwa jina la Yesu. Bwana,
omba ndani yangu moyo wa msamaha, moyo mpya, nizae upya, nami nawasamehe niliowakosea. Anza na mimi, uwe nami, uwe wangu Bwana. Unifikishe mahali penye kivuli, mahala penye maji, maji ya baridi, mahala penye raha, mahala penye amani, mahala penye nguvu yako Yehova. Ninaomba kama ulivyowatoa Israeli Misri, wakatoka na mali nyingi na dhahabu na fedha, ninachukua katika mikono yangu zile baraka zilizonyang'anywa na shetani na kuzimu. Ninaomba
miaka yote iliyoliwa
na nzige nirejeshewe. Mwaka wa roho, mwaka wa uzima, mwaka wa maji, maji ya uzima.
Asante Roho Mtakatifu,
napokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama unaweza piga magoti kwa sekunde moja, mwambie Bwana asante kwa neno lako. Rahabu hakustahili, lakini ulimpa mafunuo, akaandikwa katika ukoo wa Yesu. Ninaomba neema yako. Mwaka huu ni mwaka wangu, na mtumishi wako amenena, ndivyo itakavyokuwa. Nuru yako iangaze, macho yangu yaone, masikio yangu yasikie. Uniambie habari za maisha yangu, habari za mume wangu, mke wangu, habari za kalama na huduma, habari za kazi yangu, habari za biashara yangu na watoto wangu, habari za elimu yangu. Nifunulie, nionyeshe njia, mwaga maji yaletayo uzima kwa yote yaliyokufa. Yeye ni Mungu, Mungu mwaminifu.
Yehova, ninalibariki
jina lako. Naomba nianze na watu hawa mwaka huu. Umesema nao Bwana, sasa ninawaleta mikononi mwako.
Uende nao kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023, uende nao, wametakaswa, wamesafishwa. Yesu, usiwahesabie hukumu, usiwahesabie Bwana kwa mawazo yao, kwa maneno yao na kwa matendo yao, kama ilivyokuwa kwa Rahabu, waandikwe katika ukoo wako Mungu, wakawe warithi na wewe Yesu uliyemzaliwa wa kwanza. Mungu wa miungu, wanaohitaji watoto wakapate watoto, uzidishe uzao wao, fungua matumbo yao. Wanaohitaji uponyaji wa damu, nyama na mifupa, wa uponyaji upite sasa.